Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhab Shafi'i. Tupo katika babu salati musafir. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, jana tulikuwa tukizungumzia ahkamu safari khamsa wajibun, kuna kama vile kusafiri kwa ajili ya isqati fardhi alhaji wal umra wa litalab alilmi alwajib. Tukasema kwamba ni sunna kusafiri kasafari li ziyarati nabii sallallahu alaihi wasallam wa silati rahimi, kwa ajili ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuunga udugu. Safari hiyo ni sunna. Tukasema pia ni mubah, kwamba ni halali, kasafari litijara, kwa kusafiri kwa ajili ya biashara, jaiz shar'an, inajuzu kisheria. Jambo la nne, makruh kasafari litijara fi akfani almauta, jambo linachukiza kisheria kama mtu kufanya safari kwa ajili ya biashara ya kuuza sanda, au lilahwi, au kwa mambo ya upuuzi, walabi, na michezo ghairi muharrama, michezo isiyokuwa haramu. Ama michezo isiyokuwa haramu maana safari yenyewe nini? Haramu. Na hali ya tano tukasema, hukumu ya tano tukasema ni kusafiri ni haramu moja kwa moja, naye kwa mwanamke aliolewa, safari zauja min ghairi idhni zawjiha, kusafiri yule mke pasina ruhusa ya nani? Ya mumewe. Tukiendelea kuizungumzia safari, kama tulivyoambiwa, mtu anaposafiri masafa ambayo ni ya mbali, basi ana mambo manne ni ruksa katika mambo manne kuyafanya. Tukasema moja nini? Kasr. Sasa tukianza kuieleza hii kasru ni kitu gani na hukumu yake, kwa sababu kasru ni zile salatu rubaiya, swala ambazo zina rakaa nne, rakaatain, kuziswali rakaa mbili, bil Fatiha wa sura, kwa kusoma sura Fatiha na pia sura yote katika sura za Qur'an. Ama al-maghrib haipunguzwi na subhi haipunguzwi. So maghrib ni thulathia, ni rakaa tatu, wa subhi thunaiya ni rakaa mbili mbili. Hukumu yake kupunguza swala ni mashruu, kama tunavyojua sheria yetu imetuwekea jambo kama hili kuliendea na kulipunguza kwa aya tukisoma surati Nisa aya 101, Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah, an taqsuru minas salah, kwamba hakuna ubaya idha darabtum, mtapokuwa mmetembea ardhini, falaysa alaykum junahun, hakuna kwa nyinyi madhambi, an taksuru, kupunguza, minas salah, sala, kupunguza swala, kwa maana kwamba kuziswali rakaa mbili mbili. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, na kuwaje mtu rakaa nne akazipunguza akaswali rakaa mbili? Akaambia naam. Katika riwaya ya Bukhari na Muslim, Mtume akasema dhalika sadaqatun, hiyo ni sadaqa, hiyo ni nini? Ni sadaqa. Tasaddaqa Allahu biha, amejitolea Mwenyezi Mungu kwa sadaka hiyo, alaikum, juu yenu, faqbalu sadaqatahu, basi kubalini sadaka yake. Mwenyezi Mungu ametolea sisi, kutupa sisi ruhusa na sadaka kwamba tunapokuwa safarini Tupunguze swala. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kama riwaya zilivyokuja mbalimbali katika Musnad wa Imam Ahmad kwamba aliwadhi mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, muwadhabatu Rasul sallallahu alaihi wasallam taj'aluhu sunnatan mutaakkida, kule kudumu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam inajalia sunna yenye kukotezwa. Idh ma safara Rasul sallallahu alaihi wasallam safaran, hakusafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yoyote ile, illa qassara fihi, isipokuwa alipunguza ndani yake. Wa qassara ma'ahu ashabuhu, na pia masahaba zake walifanyaje? Walifanya hivyo hivyo kupunguza, ridwan ajma'in. Na masafa haya ya umbali yalipatikana vipi? Yalipatikana kwa makadirio Mtume sallallahu alaihi akitoka. Hata maulama walikuwa wakielezea kwamba makadirio kwamba Mtume alikuwa akienda masafa mangapi ndio akapata vipimo, lakini mwenyewe Mtume hakuhadidi kama alivyohadidi katika hija ile miqat, bali masahaba sasa na tabiina wakajua umbali huu walikuwa akienda Mtume swalla salam ndio alikuwa akipunguza swala, lakini hakuwahi kutokea Mtume swalla amesafiri na hakupunguza swala. Sasa maulama katika kuelezea masala kama haya wakaja na proposal ya kwamba ayul afdal, ni ipi bora, alqasru am itmam? Kwa kuwa Mtume sasa alionekana kila akisafiri upunguza swala. Sasa katika kufahamu na kuelezea zaidi, wakawa wameweka swali kama hilo, ni ipi iliyokuwa bora, kupunguza au kutimiza? Wakaja na conclusion kama ifuatavyo kwamba alqasru, kule kupunguza swala, afdalu, inakuwa ni bora zaidi, fi arba'i halat, katika hali nne. Kule kupunguza swala inakuwa ni bora zaidi katika hali ngapi? Hali nne. Hali ya kwanza inakuwa uzuri zaidi kupunguza, idha balaghat masafatu as-safari, yatakufikia masafa ya safari, yani umbali wa safari, thalatha marahil, thalatha marahil, manake marhala matatu. Tukasema kipimo in general kwamba ni maulama walichokiweka ni marhala mbili, ambayo ni kilomita takriban 82 kwa 85. Lakini sasa inakuwa hali nzuri kupunguza ikiwa thalath marahil, marahil tatu, ambayo kwa kipimo cha sasa hivi ni kilomita 123, kilomita 123. Hayo wanasema ndo thalatha marahil. Kwa nini wakasema hali kupunguza ni bora kwenye hii distance? Ikiwa zaidi ya hapo ndio bora, kwa sababu wanasema khurujan min alkhilaf, kuepukana na khilafu man aujabahu, kwa wale ambao wafanyaje, waliowajibisha. Kuna maulama katika maulama wetu wanne hawa wamelazimisha kwamba ukisafiri upunguze. Kwa mfano Imam Abi Hanifa, kwake yeye ukisafiri kupunguza ni wajibu. Sasa wajibu unakujaje? Kwa haya masafa. Ndio maana akasema kwamba maana tunazungumzia madhhabu ya Shafi, kwa sisi sio wajibu, lakini ikifikia mazingira kama hayo basi alqasru afdal, kupunguza ni bora zaidi. Yakishakuwa masafa ya safari yako yanafikia kilomita 123 na kuendelea, basi kupunguza hapo ni bora. Kwa nini wamesema ni bora katika madhhabu Shafi? Kwa sababu muraati khilaf, khurujan min alkhilaf, kutoka katika khilafu, kwamba katika moja ya maulama ambayo ni Imam Abu Hanifa anasema kwamba masafa yakishakuwa yamefikia kiwango hichi cha thalatha marahil, basi yeye kwake kupunguza ni wajibu. Ndio maana na huku ikaambiwa sasa ni afdal, na ndio maana utaona kwamba vipi Uislamu ulikuwa una nguvu yake, lakini kila siku unapokwenda unavunjwa. Wenyewe maimamu walikuwa wanaheshimiana na kuona kwamba hii ni juhudi na kuona kwamba huyu amekuwa huenda akawa yuko sahihi kuliko mimi, lakini sisi leo tumekuwa tofauti, ni kuvunjana kwa huyo fai yule kadha wa kadha.
Hapo utaona tu kwamba inakuashiria kwamba vipi gani walikuwa wakiheshimiana, kwamba Imamu Shafi'i kwake yeye hajazikubali dalili za kuwa kwamba ni wajibu ukisafiri lazima ufanyaje, upunguze, kwa sababu ya sigha ya nini, ya Qur'an. Idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun, yani falaysa alaykum junahun, yani kama sigha tu jawazia. Ingewa sema faqsuru, hakuna falaisa alaykum junahun, yani sasa ingekuwa amri moja kwa moja. Lakini hapo tumerekebishwa kwamba hakuna ubaya antaksuru, kupunguza min as-sala. Kwa hiyo hawakuwa wanawajibisha, lakini Imam Abi Hanifa akaona kwamba kupunguza ni wajibu. Kwa hiyo anasema katika hali hizi nne kupunguza ni bora kwa madhhabu Shafi'i. Ya kwanza ni hiyo ikiwa masafa yameshafikia kilomita 123, khuruja min khilafi man aujabahu, kutoka katika khilafu ambayo kuna mwanachuoni amewajibisha lazima upunguze ukiwa katika safari, naye nani? Kal Imam Abi Hanifa. Wako wengi, lakini anatoa mfano kwa sababu ni imamu madhhab, yani wako kina Sufyan Thauri na wengineo, Auza'i, wanapita katika rai hizi zinaoingiliana, lakini anatajwa kama yeye kwa sababu ni katika moja wa imamu wanne, madhhabu yao ni saida, madhhabu yao ambayo bado yanaendelea kufuatwa. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili kwamba ni bora kupunguza hiyo hali ikiwa imekupata time gani? Idha wajada fi nafsihi karahiyat alqasr, yani mja ikishakuwa imemuingia yeye yupo safarini, lakini imemuingia kwamba bwana mimi kupunguza na taabu sana bwana. Sasa time hiyo kwa madhhabu Shafi'i kupunguza kwake ni bora, kwa sababu ni ruksa ameitoa Mwenyezi Mungu. Afu vipi unakuwa na mashaka mashaka, au unaona bwana kama unajisikia ni ibilisi, manake ni ibilisi anakupambizia hivyo uweze kuwa utoke katika ruksa zako, kwa sababu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Sheikhain kwamba sadaqatun, hiyo ni sadaqa, tasaddaqa Allahu biha alaikum, ameitoa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, faqbalu sadaqatahu, basi kubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukishakuwa bwana mimi naona tabu tabu, maana sasa inabidi ufanye nini? Ujiforce nafsi yako. Kwa hiyo hali ya pili kwamba ni bora kupunguza kuliko kuswali kamili, pale unapokuta kuna mashaka mashaka ya karahia, unaona kama nafsi yako inachukia chukia kupunguza, unapenda utimize. Kwa mimi niko vizuri bwana. Inna Allah yuhibbu an yara rukhasahu ibadihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapenda kuona ruksa za waja wake zinafanyiwa kazi. Hali ya tatu kwamba ni bora kupunguza katika madhhabu Shafi'i, madhhabu mengine ni wajibu kupunguza. Idha shakka fi dalili jawazi qasri, atapokuwa mtu ana mashaka mashaka ya evidence, dalili, hukupunguza bwana, huku kweli kuna ushahidi wote au bid'a imezuka zuka tu. Ukishakuwa una mashaka mashaka mayo kwamba dalili yake iko sawa iko vipi, basi kwa madhhabu Shafi'i ni afdal time hiyo kufanyaje? Kupunguza, kwa sababu yani targhima lishaitan, kwa sababu ya kumpiga vita wasiwasi shaitan, sababu shaitan daraja yake ya mwisho akimshindwa muumini ni kumtia wasiwasi wasiwasi kwenye mambo yake ya kiibada. Kwa hiyo ukishakuwa na mashaka shaka tu, hii inajuzu, dalili yake gani? Dalili gani kwamba inatupelekea kwamba tupunguze? Wewe ndio hujui, basi kwa kufanya hivyo tu basi tayari ushapewa ubora wa kupunguza time kama hiyo. Hali ya nne na ya mwisho kwamba idha kana mimman yuktada bihi bihadrati nnas, ikiwa yeye anafuatwa katika mkusanyiko wa watu, basi kwake ni bora kufanyaje? Kupunguza, ili asiwatie watu katika haraji, asiwatie watu katika uzito uzito, kwa sababu atakachofanya yeye na watu watafanya hicho hicho. Kwa hiyo muona mantiki ambayo ya sheria yetu, ikiwa kuna majority ya watu wanaangalia kitu takhfifu, ipi takhfifu ifanyike? Kwa hiyo kwamba ikiwa mtu yuktada bihi bihadrati nnas, yani akihudhuria yeye watu wanamfuata, basi bora achague nini? Achague kasri, time hiyo itakuwa ni bora zaidi, ili asiwatie watu katika uzito na haraji na mashaka.
Wa fi ghairi dhalika, na isiyokuwa maneno haya manne tuliyotaja, al-itimamu afdal, kutimiza ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mazingira yote ya kumfanya yeye apunguze, kwa sababu kashakuwa katika hali ya kawaida, basi itimamu aula bih, kutimiza ni bora kwake yeye. Kwa mfano wa minhu almalah idha kana mahu ahluhu, watu wale msafara kwa na watu wake wako vizuri, au amefika mji, katika ule mji kuna watu wake, basi fal afdalu lahu al-itimam, ni bora kwake yeye kutimiza. Lakini zikikukumba hizi nne tulizieleza kwa madhhabi Shafi'i, ni aula sasa upunguze kuliko ukiswali umetimiza. Na ikitokezea ukafanya vice versa, hakuna haraj ya kwamba utaandikiwa dhambi, bali umefanya jambo ambalo lisiyopendeza kwenye sheria, kwa sababu kuna watu pia wamewajibisha jambo kama hili. Sasa zinakuja shurutul qasr, sharti za kupunguza. Hapa hatujafika kwa kuzungumzia jamu, Kuna jamu na qasr. Sasa tumeanza kuizungumzia al-qasr, tutafika kipengele cha kuzungumzia al-jamu, yani kukusanya swala mbili kwa pamoja. Sawa sawa, unaziswali kwa kupunguza au unaziswali kwa kutimiza, hiyo ni masala mbali. Sasa tupo katika kuzungumzia al-qasr kwa sababu ndio kitu kipendezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tulivyoeleza jana ni takhfifan katika mashaka ya safari na hivi kuwa unafanya kwa uchachefu. Shurutul qasri ahada ashara, sharti za kupunguza ili upate ruksa ya kupunguza ili upate ruksa za kupunguza swala ni 11. Ni masharti haya yamewekwa katika madhhabi Shafi'i kwa sababu ya kuangalia na kuchunga ibada, isiwe tu kila mtu anataka kupunguza apunguze tu. Sababu tumemuona Mtume sasa, la, kila kitu kina dhawabit. Hata hizi hadithi katika kuzifahamu na kuzielewa kuna dhawabiti zake, ili uweze, wanasema wenyewe ni nini, ni dalalatu nini, istinbatil istidlalil istinbatiyya, yani kule kutoa dalili kwa kuchimbua. Kuna quwwati dalala pia, kuna nguvu ya hoja. Inaweza kuwa hadithi iko katika sahihi Bukhari na hadithi nyingine katika Musnad Ahmad au Sunan Tirmidhi, lakini ile kwa katika Sunan Tirmidhi min nahiyati istinbat al-ahkami au hujja wa dalili, ile ikawa ina nguvu zaidi kuliko hii ya huku kwa sababu ya hukumu. Lakini tukija min nahiyati isnadi wa siha, Bukhari atatangulizwa hadithi yake. Namna hii ndio inakuwa katika sheria, sio mujarrad hadithi tu ikiwa katika Bukhari ndio khalas mubasharatan ndio ishakuwa hivyo kwamba yataka tu itumike. Mara nyingine ile hadithi kiistidlali inazidiwa nguvu, inazidiwa hoja. Kwa hiyo shurutul qasri ahada ashara, sharti za kupunguza swala ni 11. Ya kwanza kabisa, antakuna salatu rubaiya min almaktubat wa hiya adh-dhuhru wal-asru wal-isha'u, ni kuwa katika swala zile za faradhi kwanza. Sio kwa sababu mtu sunna anapunguza baada ya mbili kusali baada ya dhuhuri ukasali moja, haiwezekani katika sunna. Sunna utatekeleza vile vile ilivyo, kwa sababu sunna una khiari na asili yake katika sunna Mtume sallallahu katika riwaya amesema salatu llaili rak'atayn rak'atayn wa salati nahari rak'atayn rak'atayn, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, swala za usiku ni rakaa mbili mbili, swala za mchana rakaa mbili mbili, kwa maana hizi ni za sunna. Tayari ishakuwa ina wepesi, na sunna ni jambo ambalo unafanya targhib mwenyewe kujiraghibisha, kujikurubisha, taqarruban ila Allah. Kwa haina haja tena mfanye kupunguza. Ndio maana akasema antakuna salatu rubaiyatan, ziwe zile swala ni rubaia minal maktubat, katika swala za fardhi ndio rubaia zinapunguzwa. Nayo ni zipi? Adhuhur utaswali rakaa mbili, wal asr utaswali rakaa mbili, wal isha utaswali mbili, kwa sababu hizi ni rubaia, ni swala zenye rakaa nne nne na kisha ni fardhi. Sharti ya pili, qasdu mawdhi'i muayyanin walau biljiha, kukusudia sehemu maalum au sehemu hasa ya safari yako. Sio mjaradi umetoka tu umekumbwa kumbwa na wewe nani na wewe ni msafiri, haujajua kwamba unakwenda wapi, kwa lengo lipi, kuna nini.
Hiyo wanakataa wanachuoni kufanya kasru katika bora utimize, kwa sababu hujajielewa. Wasa fala yaksur, wala hapunguzi alhaimu alladhi la ya'rifu maqsidahu, yule ambaye hajui lengo la kule kusafiri, yani ametoka tu hata hajui lengo wapi. Kama nyakati zetu mtu anaweza akashikwa na stress akasafiri tu, hata hajui amesafiri nini, kumbe zile stress zimemzidia mpaka akaamua achukue tiketi ya safiri. Sasa usije kusema mimi si msafiri bwana, nini nipunguze? Watasema alqasdu fi mawdhi'i muayyan, ili qasdu mawdhi'i muayyan inahitajika ni moja ya kupunguza swala. Kwa hiyo utaona kwamba sheria jinsi ilivyokuwa iko makini na madhubuti, sio kila kitu kinafanywa kihorera horera, hapana, inataka kufanya kiilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila mtu kwenye safari anafanya kwenye ibada anafanya pasina ilmu, basi elimu yake nini, ibada yake haikubaliki, ile ibada atatupiwa tu pap. Ndio tusije Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tusije tukashangaa siku ile ya mahshar watu wanahesabiwa kuingia peponi, yaonekana fulani alikionekana msikitini, mbona tumuoni? Kumbe hapo kamwe kashapelekwa sehemu nyingine huko akasafishwe kwanza. Kwa sababu ya nini? Kuna yale yalikuwa akiyakosea, kwa sababu alikifanya kama ni imaa tu kwenda mbele. Ya tatu kwa leo kutokana na wakati, an yakuna safaruhu mubahan ay laysa ma'siya, hiyo safari yake ni ya halali, sio ya maasiya. Fala yadhuru idha kana safaru makruhan li'annahu la ithma fihi, hakuna ubaya ikiwa safari ni makruhu, kama tulivyosema vile, kutoka unaenda kuuza sanda au unatoka kwa ajili ya upumbazi, upuuzi au mchezo tu, hakuna ubaya kusafiri kwa sababu la ithma fihi, hakuna dhambi yake ndani yake. Kwa hiyo inafaa kusafiri safari ambayo ni mubaha, laisa maasiya. Sio unasafiri kwa makusudi ndio ukaibe, au unasafiri makusudi ukafitinishe, au unasafiri makusudi ukamdhulumu mtu, au unasafiri makusudi ukafanye uchafu wote ambao ni maasiya. Wewe hutokuwa na ruhusa ya kupunguza swala, kwa sababu hii ni khas kwa watu ambao wenye safari za halali. Baadaye inakuja aksamu la asi, tutajua ni vipi, kisha tutaendelea sharti ya tano, ya nne na tano mpaka kufikia 11. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala wa fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.